Mungu hakuwatuma wakamilifu, hakuwatuma watu wakamilifu kwenda kuhubiri Injili, bali aliwatuma waliokuwa na mioyo ya utayari. Hata kama walikuwa sio wakamilifu, lakini walikuwa na mioyo ya utayari. Hao ndio aliowatuma kwenda kuhubiri Injili. Kama Mungu angesubiri watu mpaka wawe wakamilifu ndipo awatume wakahubiri Injili, hii dunia ingekuwa ilishaharibika na angekuwa alishaivuna kitambo. Lakini Mungu aliwatuma watu waliokuwa na mioyo ya utayari kwenda kuhubiri Injili. Na ninapozungumzia kuhubiri Injili, ninazungumzia kwenda kuambia watu waache ubaya, kuwakemea watu, kuwaonya watu, kuwaambia watu kwamba lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kuhubiri Injili ni kwenda kumulika palipopotoka, huko ndo kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili ni kwenda kuambia wabaya acheni ubaya huu, ni kwenda kumwambia mbaya ubaya nao utenda, kumkataza aache kutenda ule ubaya, kwa sababu ule ubaya unaumiza wengine. Hiyo ndiyo Injili. Hao ndio watu waliotumwa na Mungu. Nimezungumza hivyo na wajibu watu fulani ambao wana mioyo migumu kama ya jiwe, na wajibu watu fulani ambao ndani yao wana msukumo wa kishetani, wana mawazo ya kishetani, ambao nimewaona sana kwenye klipu zangu wakikomenti kwamba wewe unayemkemea mwenzako, wewe umekamilika. Wewe ambaye unawakemea wenzako, unawaambia wenzako mabaya, wewe umekamilika. Sasa ndo nataka nikujibu na kujibu hilo, ndo jibu hilo kwamba Mungu hakuwatuma wakamilifu. Ngoja nikusomee katika Yeremia 1, Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu alivyokuwa anamwambia Yeremia, alivyomtokea Yeremia na kumwambia na kutuma, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa na kutuma uende ukawaambie watu. Yeremia pale alikuwa anajiona yeye bado ni dhaifu sana. Alitumia kigezo cha kwamba mimi ni mtoto mdogo, lakini alikuwa anaogopa. Alikuwa kuogopa kule kwanza, kule kuogopa, kuwaogopa kwenda kuwaambia watu acheni uovu kwa sababu watu wanatisha. Ule uoga pia ule ulikuwa unaonesha kwamba Yeremia alikuwa hajakamilika. Lakini Mungu alichokiangalia ndani ya Yeremia, aliangalia utayari. Ni utayari gani ninaosema hapa? Utayari ninaoongelea hapa ni ile hali ya ndani ambayo anakuwa nayo mtu, ile ya kuto kumuumiza mwenzake, ya kuto kufurahishwa na mabaya yanayoendelea, ya kuto kufurahishwa na wabaya ambao wanaendelea kutenda ubaya, ambao wanaendelea kuumiza wengine. Kile kitendo kilikuwa kinamfanya Yeremia anazidi kuugua, anazidi kuumia ndani, anazidi kushangaa kwamba hivi inawezekana kweli mwanadamu akawa na roho ya mnyama kama hii, akawa anamtendea mwenzake hivi, akawa anamfanyia mwenzake hivi, anamuumiza mwenzake hivi, hivi kweli inawezekana? Kwa Yeremia kile kitendo ambacho alikuwa akiugua na kuumia ndani ya moyo wake, ule ndo utayari ambao Mungu aliutumia kusema kwamba kwa sababu ya huyu mtu anaumia na kuugua kwa sababu ya wabaya wanavyoendelea kutenda ubaya, wanavyoendelea kuwaumiza wengine, na wakiona ni jambo la kawaida tu, yani hawana hofu yoyote. Yani wabaya wanapomuumiza mwingine, Wanapomkanyaga mwingine, yani wenyewe hawana hofu, wanajua hayo ndo maisha. Yani wanajua huo ndo binadamu, kumuumiza mwenzie, kumuumiza mwenzako, wanajua ndo binadamu. Sasa Yeremia kile kitu kilikuwa kinamshangaza na kinamuumiza ndani ya moyo wake. Kwa Mungu alivyoutazama ule moyo wa Yeremia akasema, wewe ndo nitakaye kutumia kwenda kuambia wale watu kile kitendo cha kuumia ndani ya moyo wako, hicho mimi ndo nakitaka, huo moyo ndo nautaka. Kwa ule ndo utayari ambao Mungu aliuona ndani ya Yeremia na akajua kwamba huyu anaweza akaenda akalifikisha kusudi na maneno haya nitakayomwagiza. Hakuangalia ukamilifu wa mtu. Hata Mungu Yesu alivyokuwa na watuma wanafunzi wake, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri mataifa. Atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Sio kwamba wale wanafunzi walikuwa wamekamilika, walikuwa wakamilifu. Hapana, hawakuwa wakamilifu, ila utayari wa mioyo yao ndio ambao Yesu aliutumia huo kuwaagiza waende wakahubiri wengine Injili. Na kitendo cha wewe kuendelea kuhubiri Injili, kuendelea kuwaambia wengine acheni ubaya ule, sio kwamba kinawakamilisha au kinawakamilisha wao, bali hata wewe kinaanza kukukamilisha, kinaanza kukufanya uwe makini katika kuishi kwako, katika kunena kwako, katika kutenda kwako, kile kitendo, kwa sababu tayari unakuwa umejipambanua kwamba wewe utakuwa kioo na utaendelea kuwa kioo cha jamii. Hata utakapokuwa ukikemea wengine, utakuwa makini kuishi, kunena na kutenda, ili usije ukaonekana ukayafuta maneno yote uliokuwa ukiyaongea ukiwaambia watu waache ubaya, ili watu wasije wakakulaumu kwa lolote, wasije wakajikwaa kwa lolote, kwa sababu tayari wewe unakuwa umejipambanua kuwa ni mfano wa watu kuishi hivyo, ni mfano wa kuigwa wa watu kuishi hivyo, na watu kuenenda kama unavyoenenda wewe. Hicho ndicho Mungu alichokitumia. Ndio maana Paulo anasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika, sio kwamba Paulo alikuwa amekamilika. Anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama mtu asitae, si kama mtu apigae hewa, bali ili niweze kuifikia mede ya thawabu. Mtu anaposema niweze kuifikia mede ya thawabu, anamaanisha kwamba yeye pia bado hajakamilika, anapambana, anakimbia, hajakamilika, ili aweze kuifikia ile mede ya thawabu, ule utimilifu, kicho cha Kristo, utimilifu wa Kristo aweze kuufikia. Lakini hakikuwa kigezo, kwa sababu hakukamilika, kwa sababu hakuwa mkamilifu, hakikuwa kigezo ambacho kilimzuia kukemea uovu, kuwakemea wabaya na kuambia wabaya ubaya wao. Hakikuwa kigezo hicho, haikuwa sababu hiyo. Wakristo na wacha Mungu tunaudhalilisha Ukristo, tunaufanya Ukristo kinakuwa kitu cha hovyo, kwa sababu tunashindwa kuambiana sisi kwa sisi ubaya na mabaya na maovu tunayoyatenda, tunashindwa kukemeana. Kwa ina maana Paulo na Petro, kwa sababu walikuwa ni mitume, hawakutakiwa kukemeana, hawakutakiwa kuambiana pale ambapo hawaendi sawa, pale ambapo wakimuona mwenzake haendi sawa, hawakutakiwa kuambiana. Mbona Paulo alimwambia Petro, na Petro alikuwa ni mtume na ndiye aliyeachiwa kanisa, lakini mbona Paulo alimwambia kwamba umefanya upumbavu, ulitakiwa adhabu, ulitakiwa adhabu, akamwambia uovu mbele ya wote. Kwa nini Petro hakudauti na kusema kwamba umenidhalilisha? Si bora ungeniita pembeni uniambie? Unaniambia mbele ya wote, hata hawa waongofu wapya ambao ndio tunawahubiria waokoke, unaniambia mbele yao, unanidhalilisha, umenivunjia sana heshima Paulo. Paulo, umenivunjia sana heshima, umenivunjia heshima kunikemea mbele ya waongofu wao. Hata kama nimetenda vibaya, ungetumia busara, ungetumia hekima, ungetumia nidhamu, ungeniita pembeni kwamba wewe mbona unafanya uovu kama huu, lakini unaanza kuniambia mbele ya wote na kuniambia kwamba ulistahili adhabu. Paulo, kwa nini hauna adabu? Petro hakuongea hayo. Petro hakuongea hayo. Petro aliona ni kweli amefanya upumbavu na kuendelea kulumbana na Paulo, na baadaye huko mbele alianza kumsifia Paulo.
Nyie wa kizazi hiki, ina maana nyie ni watakatifu sana, ni watu wa Mungu sana, ambao hamtakiwi kukemewa maovu yenu mbele ya wote. Mnatakiwa muwe mnaitwa private, mnaitwa sirini, kuambiwa ishi ulichokitenda ni kibaya. Nyie wa kizazi hiki mliolaaniwa, wa kizazi hiki mliolaaniwa, ambao mnaona watu tunaohubiri Injili kama sisi, mnatuona tumekosa hekima, mnatuona tumekosa hekima. Ni kizazi kweli ambacho hata mtu angetoka mbinguni kuja kukihubiria hakiwezi kikamwelewa, hakitamuelewa na kisingemuelewa hata kama mtu angetumwa kutoka mbinguni, kama vile mfano Lazaro na tajiri. Tajiri yule anasema kwamba naomba mtume mtu aende duniani akawaambie ndugu zangu. Ibrahimu anamwambia, anasema hata kama angetoka mtu, wasipowasikiliza manabii walioko kule duniani, hata kama angetoka mtu kutoka huku kuzimuni aende kule, hawatamsikiliza. Ndo kizazi hiki. Hiki ni kizazi ambacho kimejipambanua kwamba sisi hatutasikiliza maonyo ya Mungu yatokayo kwa mtu wa Mungu wa aina yoyote. Sisi hatutasikiliza na hatupo tayari. Ndo kizazi hiki cha sasa tunachoishi sasa, hakitaki maonyo. Ngoja niwasomee andiko la mwisho hapa katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe kwa mapigo, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Ikiwa mnakataa maonyo ya maneno tunayoyaongea kwenu, mtawezaje kuyakubali maneno haya, maonyo haya ambayo mlipewa kwa kuletewa mvua ya mawe kuwapiga, pamoja na mapigo yote ambayo Mungu atayaruhusu katika kizazi hiki, anayaruhusu katika kizazi hiki, hakiyasikii, na ndipo kinapoongeza hasira ya kumtukana Mungu kama maandiko yanavyosema. Yaani Mungu kutuma mapigo haya kuwapiga, alidhania kizazi hiki kitatubu, lakini hiki kizazi kilikataa kutubu. Matokeo yake kikainua kinywa na kuanza kumtukana Mungu. Je, hiki kizazi kitaweza kunisikiliza mimi ambaye nakiambia maneno matupu haya? Nakiambia maneno matupu haya, kitanisikiliza hiki kizazi? Hakiwezi kunisikiliza. Ndipo kitakapokuwa kikisaga meno, tumfanyeje mtu huyu? Tumfanyeje mtu huyu? Kitaendelea kusaga meno usiku na mchana. Lakini mimi naitimiza kazi ya mhubiri. Sitayaonea haya maneno haya, sitayaonea haya maneno na mafundisho haya, kwa sababu ni wajibu niliopewa kuambia walimwengu, kuiambia dunia igeuke imwelekee Mungu. Hata kama haitageuka, ninautimiza wajibu wa mhubiri. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.